Karibu katika Nguvu ya Maono Media, na kama ni mgeni katika chaneli hii, naomba bonyeza kitufe chekundu, yani subscribe. Itatokea alama ya kengele, ibonyeze na utakuwa wa kwanza kupata mafundisho kutoka kwa mtumishi wa Mungu Raphael Alex Salimenya. Na Mungu wa mbinguni akubariki.
Asifiwe. Karibu ndugu mtazamaji popote pale unaponitazama kwa siku ya leo, nataka nikashare na wewe jambo hili, nguvu ya utekelezaji. Watu wengi wana vitu vikubwa sana ambavyo vimo ndani mwao, wana mambo makubwa sana lakini wanashindwa kuviishi, wanashindwa kuyatimiza kwa sababu ya kukosa utekelezaji. Neno nguvu ya utekelezaji unaweza kulichukulia kwa udogo sana, lakini ni neno kubwa sana ambalo la kutofautisha wewe ni nani, la kutambulisha wewe ni nani, utekelezaji. Tukisoma Biblia tunamwona Yesu Kristo alivyokuja, alikuwa ndani mwake alikuwa na nguvu, alikuja, alikuwa kuna kusudi ndani mwake, kulikuwa kuna ukombozi ndani mwake, lakini akaamua kuutekeleza. Ndio maana mpaka leo tunamkumbuka, anasema Yesu Kristo ametuokoa, ametukomboa. Hata wewe ndugu mtazamaji, kuna kusudi ambalo Mungu kaliweka ndani mwako, na ile kusudi unatakiwa ulitoe, usiishie tu kusema nitakuwa mwimbaji mkubwa, nitakuwa mtu fulani, nitafanya jambo fulani, yani mimi ni tajiri, lakini unashindwa kutekeleza. Mwingine anashangaa ndani yake kuna uhubiri, mwingine anajiona ndani yake yeye ni manager mkubwa sana, mwenye kampuni nyingi sana, lakini anashindwa kufika kule na anakufa hajatimiza ile kusudi kwa sababu ya kutekeleza. Kwa hiyo kuna nguvu ya utekelezaji. Mungu huyu tunayemtumikia huwa ni Mungu anayetekeleza vitu, anavisema, anaanza kuvitekeleza. Hata wewe ndugu mtazamaji unayenitazama, wewe mwenyewe umetokana kwa kutekelezwa. Mungu mara ya kwanza Mungu akaanza kusema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Alivyoanza kusema akaamua kutekeleza, kuishia kusema tu. Alivyomaliza tu kusema akaanza akatekeleza. Tukisoma kwenye Biblia, ukisoma Mwanzo 1 mstari wa 26 imeandikwa na kuendelea, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Unaona Mungu alivyomaliza kusema, alivyoanza kusema na tumfanye mtu, alivyomaliza tu kusema akaanza kufanya. Kuna watu unakuta una idea kubwa, una mipango mikubwa, lakini kitakachokutofautisha ni kufanya. Usiishie kusema tu, anza kufanya. Lile jambo lilo ndani mwako lifanya, hauna muda, wewe maisha yako yako limited, you have a limited time. Na ile jambo ambalo Mungu kaliweka ndani mwako unatakiwa ulitoe kwenye ulimwengu. Ulimwengu unatakiwa ulitoe, uliishi, ulitekeleze. Usiishie kusema tu. Usiishie tu kusema bwana mimi nitafanya hivi, yani mimi nitakuwa mtu mkubwa. Anza kutekeleza, na Mungu anawatumia watu wanayetekeleza vile vitu vilivyo ndani mwao. Usiishie tu kusema tu. Watu hawatakukumbuka kwa sababu ya uzuri ulionao. Watu hawatakukumbuka kwa sababu ya mali ulizonazo, ya vitu ulivyonavyo, wa marafiki ulionao. Watu watakukumbuka kwa lile jambo ulilolifanya. Watu hawatakukumbuka kwa sababu wewe ulikuwa ni mkarimu sana. No, watu watakukumbuka kwa yale mambo uliyoyafanya. Kwa hiyo lile jambo ambalo limo ndani mwako, kama unaona wewe ni mwimbaji, hebu anza kuimba. Kama unajiona wewe ni mhubiri, anza kuhubiri, usiogope watu. Kama unajiona wewe ni mfanyabiashara mkubwa, anza kuitoa ile biashara. Anza hata kwenye kitu kidogo, unapanda juu, usiogope. Kile kitu ambacho kimo ndani mwako kitoe. Utakuwa ulitimize ile kusudi ambalo limo ndani mwako, ulitoe. To be is to do. Mungu akubariki sana. Usikose kufuatilia. Asante sana. Amen.